Idara ya uhamiaji mkoa wa Singida inawashikilia watu saba raia wa kutoka nchini Burundi waliokutwa wakiwa katika mji mdogo wa Itigi wilayani Manyoni kwa tuhuma za kuingia nchini kinyume cha sheria. Taarifa ya Jumbe Ismail kutoka Singida inafafanua zaidi.
Afisa uhamiaji msaidizi wa mkoa wa Singida Bwana Moses Mandago amesema watu hao raia wa nchini Burundi walikamatwa tarehe 7 mwezi huu baada ya idara hiyo kupata taarifa kutoka kwa raia wema za kuwepo kwa raia hao kwenye eneo la mji mdogo wa Itigi. Amesema madhumuni ya raia hao kutoka nchini Burundi lilikuwa kwenda mkoani Morogoro kufanya biashara na kumtaja Bwana Amani Michael Horombile kuwa ndiye aliyekwenda mpaka nchini Burundi kuwafuata baada ya kutumwa na kaka yake aliyetambulika kwa jina la Madison Emmanuel.
Baada ya kuja kuwashtukia nimesema kwamba anaenda Dodoma, ikabidi TG auteremsha wapeleke kituo cha polisi. Kufika kituo cha polisi ndio tukapigiwa simu, nikuja kuondoka moja kwa moja hadi Manyoni mpaka Itigi kwenda kuchukua. Tumeamua kuwafukuza nchini. Kwa hiyo leo hii tumefanyia utaratibu wa kuwafukuza nchini na kuwasindikiza hadi Kigoma.
Akizungumza kwa niaba ya wahamiaji hao, mmoja wa raia wa nchini Burundi Bwana Kelvin Maliamungu amekiri kuwa wametokea nchini Burundi na walikuwa wakisafirishwa kwenda mkoani Morogoro kufanya kazi ambayo hata hivyo hakuwa akiifahamu mpaka wakati huo alipokamatwa.
Burundi.
Mlikuwa mnaenda wapi?
Morogoro.
Kufanya nini?
Kazi sijui.
Eh?
Kazi sijui.
Ulikuwa unaenda kufanya kazi si hujui?
Ndiyo.
Ulikuwa nani alikupeleka huko? Alikuwa anakupeleka kule nani?
Hatujui uko wapi.
Kutoka Dar es Salaam, Saidi Kilumanga, Channel 10.